Mfahamu Doto Biteko, pacha wa Kulwa Mashaka Biteko. Huyu mwamba amezaliwa Desemba 30 ya mwaka 1978 huko kanda ya Ziwa. Kwa nini leo hii tunamtazamia Doto Biteko? Huyu ndiye naibu waziri mkuu mpya, cheo ambacho hakikuwapo kabla na hakikutambulika kikatiba. Wacha nikupe dodoso tamu hizi. Ibara ya 36 kifungu cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa rais mamlaka ya kuanzisha na kufuta nafasi za madaraka ya umma. Hivyo kwa wale waliokuwa wanapata mgagasiko, hapa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi huu wa cheo kipya cha naibu waziri mkuu ili kurahisisha utendaji kazi wa serikali katika kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi. Mbunge wa Bukombe Doto Biteko alianza kuaminiwa na wananchi wa Bukombe kwa kumchagua kuwa mwakilishi wao bungeni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Safari ikawa nzuri huko bungeni kuzungumza kwa niaba ya wanabukombe ambao asilimia kubwa ya uchumi wao unategemea uchimbaji wa madini. Biteko hakuujua usingizi mpaka akawa mwenyekiti wa kamati ya madini bungeni na kufanya makubwa. Hata ule ukuta wa Mererani Arusha alihusika katika ujenzi wake. Hatuhitaji wezi kabisa, funga ndani. Januari 6 ya mwaka 2018, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli akaona jembe la kuungana naye kupiga kazi. Hapo ndipo alipoteuliwa kuwa naibu waziri wa madini. Mwaka mmoja baadaye akavaa gwanda kamili kwa nafasi rasmi ya waziri wa madini. Jamii ya Kiafrika ikampenda, dunia ikafurahia. Wezi na wahujumu uchumi huku kwenye madini wakatamani apoteze uhai. Nikukumbushe pia, kabla ya kushuhudia haya tunayoyaona leo, ni kwamba wakati wa utawala wa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Ruksa, alifanya makubwa hapo pia. Alhaj Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Ruksa, alimfanya Agustino Lyatonga Mrema kuwa katika nafasi hiyo baada ya kumteua akiwa katika wadhifa kamili kama waziri wa mambo ya ndani wa nchi. Aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na kupiga kazi vizuri. Itoshe kufahamika kwamba Doto Biteko ni mbegu iliyokomaa na kuamua kujitoa sadaka kwa ajili ya vizazi na vizazi. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi mwenye maono makubwa, ameliona hili, hakika kazi iendelee, na kuamua kumteua Doto Biteko kwa nafasi ya naibu waziri mkuu. Najua una kiu ya kuhitaji kujua ya ndani zaidi kumuhusu Doto Biteko. Kwa wakati ujao nitakueleza ya kina. Makala hii imeandikwa na Simon Azizi. Langu jina naitwa MC Mwaka. Usisite kutuandikia maoni yako, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa, subscribe our channel.